Kisa cha kumzungumzia Dhulqarnaini ambaye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Suratul Kahfi ametaja kisa chake kwa urefu na mapana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in qadir. Amma ba'du, yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz: wa yas'alunaka 'an dhil qarnaini qul sa'atlu 'alaykum minhu dhikra. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala: faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni furaha kuwepo katika TV ya Horizon kulizungumzia suala linalohusiana na kisa miongoni mwa visa vilivyo maarufu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile katika vitabu vilivyotangulia Qur'ani, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitumilizwa ili kutimiza ar-risala na ujumbe wa kuthibitisha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumiliza manabii akawapa vitabu kama Taurati, kama Injili, kama Zabur na vile vile Qur'ani. Vile vile katika Qur'ani kuna visa ambavyo vinapatikana katika Taurati na Injili na Az-Zabur. Miongoni mwa visa ambavyo vinapatikana katika vitabu hivi tumekichagua kisa cha kumzungumzia Dhulqarnaini ambaye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Suratul Kahfi ametaja kisa chake kwa urefu na mapana. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na watu wa sera wakafanya utafiti, wakachunguza, wakaja na faida kubwa ambayo itatufaidisha sisi katika zama zetu za sasa na vile vile na zama zitakazokuja, sifa na mfumo wa Dhulqarnaini. Vile vile wana jiografia walifuatiliza habari zile zilizopo katika Qur'an kumuhusu Dhulqarnaini, wakatuelezea kwa upana na urefu kulingamana na ijtihadi ya wao ya maelezo yaliyoko katika Qur'an. Wana jiografia wakaja vile vile wakachangia katika kufahamu na kuelewa hichi kisa cha Dhulqarnain. Ndugu mtazamaji, kisa ambao ni story ambayo ni hadithi za watu waliotutangulia, na sio kila hadithi inakuwa ni yenye kupata ukweli au kuwa ni tukio lililotokea. Huenda ikawa mtu ana hadithi ya kisa ambacho ni cha khayali, kisa ambacho hakijatokea au tukio ambalo halijatokea, akawa katika kusimulia kisa kile anasimulia kulingamana na fikra zake na maoni yake, na pakawa na pakua, ikawa kisa kile ni kisa ambacho hakiko, kinaweza kikapata sifa kwamba ni kisa cha urongo kwa sababu ni tukio ambalo halikutokea wala halijapatwa kuonekana tukio kama lile. Huenda kisa kikawa ni cha mapenzi au kisa cha ushujaa au kisa Cha malengo ya kijamii, lakini kisa kile maadam hakijatokea, yule mwenye kusimulia lau atakuwa ni mwaminifu, basi anatakiwa aseme kisa hichi si cha ukweli kwa sababu hakijathubutu. Lakini katika visa aina ya pili ni visa vilivyotokea, matokeo yaliyo na uhakika. Watu waliishi katika muda fulani hapa duniani, wakaishi wakapitikiwa na mambo au mambo yakawapitikia wao, wakaweza kujenga na kubomoa na kujiendeleza mbele au wakarudi nyuma katika maisha yao. Baada ya kisa kile kumalizika au baada ya maisha yao yatakapomalizika, watakaokuja baada yake watasimuliwa kisa kile, na wale ambao watakuwa ni wenye kusimuliwa watajifunza mambo mawili. Watajifunza faida watakayopata katika kisa kile, na watajifunza vile vile matokeo mabaya yaliyowatokea wale wakapata hasara au wakaangamia au wakarudi nyuma kimaisha. Ikawa katika visa vilivyotokea vyenye uhakika, si za kusimulia na kusingizia, ni kwa mtu anapata faida kuwa kulitokea kile kisa na watu wakajifunza 1, 2, 3. Na hiyo ndio inavyotakikana, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqsusil qasasa, watolee visa, la'allahum yatafakkaruna, ili waweze watu kutia katika fikra zao. Na kutia fikra katika jambo ni kufaidika na lile jambo, ukachukua mazuri na yale mabaya ukajifunza kuwa ukifanya mabaya matokeo yatakufikisha mahali pabaya, na ukifanya mazuri yatakuinua katika yale ambayo umejifunza katika kisa kile. Ndugu mtazamaji, upo umuhimu wa mtu kujua visa, kwa sababu kisa kina malengo na kisa kina mafunzo na kisa kinamfanya mtu asiingie katika makosa, bal ajifunze na kuinuka juu katika hali ya kiyeye ya kimaisha, au katika hali ya kibiashara, au katika hali ya jamii, au vile vile katika hali ya ngazi ya uongozi. Ndio maana kila tunaposoma kisa utaona tunarudi katika Qur'an kutolea dalili kisa chenye manufaa au kisa kisicho manufaa, au kisa ambacho watu walioishi katika kisa kile waliyafanya yale waliotaka kuyafanya na wakaishi katika maisha wanayotaka kuishi, lakini hakuna hata jambo moja liliweza kuwafaa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani imejaa visa vya watu ambao waliishi kisha baada yake matendo yao na maisha yao hawakuwafalia chochote mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kisa cha Firauna, kisa cha Hamana, kisa cha Qarun, au kisa hata cha Abu Lahabi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja kwa jina lake, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Maisha yake yote pamoja na kisa chake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sayasla naran dhata lahabin, mwisho wake ataingia katika moto, na kisa chake hakikumfaidisha yeye wala maisha yake hakumfaidisha yeye, lakini atamfaidisha mtu ambaye ataangalia mwisho wa Abu Lahabi, sayasla naran dhata lahabin, kisha baada yake atajifunza. Ndugu mtazamaji, tunapozungumzia kisa katika Qur'an ambacho ni kisa cha Dhulqarnain, bila shaka upo umuhimu wa kujua kuwa visa vya Qur'ani vina umuhimu gani, kwa sababu ikiwa kisa kimetajwa katika Qur'ani lazima kina umuhimu, lazima kina umuhimu, na umuhimu wake ndio muhimu zaidi sisi kujua kwamba sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja katika Qur'an visa kadha wa kadha. Angalia katika Qur'an kuna sura inaitwa Suratul Qasas, sura ya visa. Katika Qur'an kuna sura ambayo inaitwa Suratul Baqara, ndani yake kuna kisa kumhusu ng'ombe. Katika Qur'an kuna Suratu Al-Fil, sura ya ngamia inayoelezea kisa cha ngamia au kisa cha ndovu, yani Suratul Fil, sura inayozungumzia ndovu waliotaka kuivunja Al-Kaaba. Vile vile katika Quran kuna Suratu Saba, kisa cha mwanamke aliyeishi katika Saba na watu ambao walikuwa wakiishi katika ardhi ya Saba. Kwa hivyo Qurani imejaa visa, na miongoni mwa visa utaona kuna sura zimetajwa kwa majina ya manabii: Suratu Nuh, Suratu Ibrahim, Suratu Luqman, Suratu Maryam, na sura nyingi zimetajwa kwa majina ya watu kwa sababu ya visa vitakavyotajwa katika sura ile. Kwa hivyo Qur'ani imejaa sura ambazo zinazungumzia visa vya watu. Lakini kuna umuhimu gani Qur'ani iwe inataja visa, na sisi ni imani gani tulionayo kuhusu visa katika Qur'an? Umuhimu wa kwanza katika visa vya Qur'an ni kuwa masdar na msimulizi wa kisa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Inaitwa rabbaniyatul masdar, yani msingi wa kisa kile na msimulizi wa kisa kile ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala huwa alqasi, ye Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kusimulia kisa kile. Ikiwa ye Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kusimulia kisa kile, tutamwangalia umuhimu wa yule ambaye anatusimulia kisa. Zamani walikuwa mabibi ndio walikuwa wakisimulia wajukuu zao visa vya zamani, au mababu wakisimulia wajukuu zao visa vya zamani. Watu baada washakuwa wakubwa wanasema kisa hichi nimekipokea kutoka kwa bibi yangu alipokuwa yeye ni mdogo, bibi yake akimsimulia. Au kisa hichi nimekipokea kutoka kwa babu yangu. Sasa anakipa umuhimu kile kisa, sio kwamba kisa kina umuhimu, umuhimu wa aliyemsimulia kisa kile. Na ndio maana utaona mtu anapopata kisa cha babu yake au kisa cha bibi yake mzaa mamake au mzaa babake, anasema wallahi kisa hichi nimekipata kwa kukisikia kutoka kwa babu yangu au kwa bibi yangu. Anaona umuhimu wa kisa kile kwa aliyempokea maneno yale na habari ile na hadithi ile kwa bibi yake au babu yake. Sasa waonaje kuwa ikiwa kisa ambacho tunakisoma au kisa ambacho tunakisimulia asli yake ni Allahu subhanahu wa ta'ala aliyekiteremsha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Baqara anasema Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fih, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Bila shaka hata kisa ambacho Allahu jalla jalaluhu atakisimulia katika Quran hakina shaka. Kwa hivyo umuhimu wa kwanza ni kuwa msimulizi wa kisa katika Quran ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Sifa ya Allahu subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal wal-akhir, yeye ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho. Yani yeye kila kitu amekiumba na kila kitu ala kulli shay'in alim, anakijua kila kitu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakijui, na kisa ambacho kimetokea Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Wa huwa a'lamu, ndiye ambaye ni mjuzi zaidi kwa waja wake watakapopatikana na visa kama vile. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu, ndiye mjuzi zaidi yanao wasilihi na wanayopata faida katika kusimulia waja wake visa kama hivi, ili watu waweze kufahamu visa kama vile kwamba vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa viumbe vyake, ambaye anataka watu wafahamu kisa kile ili waweze kufahamu kuwa sisi tunapoishi katika maisha haya duniani, katika zama zetu, kuna watu wametutangulia walifanya kosa kulingamana na kisa chao, na wakafanya mazuri kulingamana na kisa chao, na wakapata mahali fulani na wakakosea mahali fulani, na sisi tusije tukaangamizwa au tukapata shida kama walivyopata watu waliotutangulia, na aliyetusimulia Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, turudi katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, ewe Muhammad, hakika yetu sisi tunakusimulia wewe ahsana alqasasi, visa vilivyo vizuri kabisa. Yani visa vya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa anatusimulia kuhusu watu wema ni visa vizuri, na ikiwa anatusimulia watu wabaya, kuangamizwa watu, kudhalilishwa watu na kuondolewa watu katika hii dunia kwa sababu ya maovu wao, kama vile watu wa kaumu Luti, kama vile watu wa kaumu Nuhi, au vile vile watu wa Thamud, na vile vile wale watu wa Saleh. Hawa wote Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatusimulia katika kisa. Ikiwa hawa watu waliangamizwa, basi visa vao ni vizuri, kwa sababu na sisi tusije tukaangamizwa au kutenda matendo kama yale tukamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au watu kunusuriwa. Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam akanusuriwa na muuminin. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akanusuriwa na Allahu Jalla Jalaluhu, akapita bahari na muuminin. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru. Basi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ahsana alqasasi, visa vyote vilivyopo katika Qur'ani ni visa vizuri. Katika hivi visa vizuri, linalotakikana katika kulitia umuhimu wa kisa ni watu wazingatie. Kisa bila ya mazingatio itakuwa si kisa tena, wala hakina faida, kwa sababu mara nyingi mtu anapotolewa kisa kikiwa hakina faida anakipuuza na wala hafaidiki wala hakihifadhi. Lakini katika Qur'ani, na mimi nina hakika Muislamu popote alipo, namna atakavyokuwa kiwango chake cha ilmu, lazima kuna kisa katika Qur'an umekipenda na kina mazingatio na umekichukulia katika maisha yako kwa kisa kile ndicho kimekuathiri. Ima ni kisa cha Nabiullah Yusuf au kisa cha Nabiullah Yusuf na mwanamke yule ambaye alitaka kufanya machafu na yeye, au kisa cha Nabiullah Yusuf na ndugu zake, au kisa cha Nabiullah Yusuf na baba yake, au Musa na watu wake wakati alipoamrisha wamchinje yule ng'ombe. Kwa hivyo kisa lazima kina mazingatio. Ikiwa kisa hakina mazingatio itakuwa si kisa tena, na Qur'ani imejaa na visa vyenye mazingatio, vyenye mafunzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab, hakika ewe Muhammad pamoja na ummati wako mumekuwa nyinyi katika hadithi za watu waliowatangulia pamoja na visa vao pamoja na matukio yao, ibratun liulil albab, mazingatio kwa watu ambao wanazingatia, wenye kutumia akili zao. Ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anaposema katika Qur'an kuwa kila kisa ni kisa cha ukweli na kila kisa kimetokea haqqan, bila shaka, bila wasiwasi, na ndivyo Muislamu anavyotakikana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajaribu kuleta shaka na kuleta wasiwasi kuhusu visa vilivyopo katika Qur'ani, ima kwa sababu hakuelewa au kwa sababu ana fikra potovu, anakwambia hivi visa vilivyopo katika Qur'ani si visa vya kweli. Mfano, kuna watu wengi ambao wana shaka na kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwa asli ya moto ni kuunguza. Moto unapomunguza mtu au moto mtu anapougusa, bila shaka atachomeka. Lakini ikatokea kisa katika Qur'an kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akitusimulia kuhusu Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwa alichukuliwa akaingizwa katika moto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ule moto usimchome. Sasa wale watu ambao wanatumia akili zao wanasema hichi kisa hakuna, au hichi kisa si cha kweli, kwa sababu wao wanavyofikiria kuwa moto, sababu ya kuumbwa moto ni kuwachoma watu au ni kuchoma vitu, na kazi ya moto ni kuchoma. Haiwezekani mtu awe ni mwenye kuingizwa katika moto kisha asichomeke. Wakasahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameumba moto, ndiye ambaye anaamrisha moto, ndiye ambaye ameujalia ule moto uweze kuunguza na kuwasha kinachotaka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ule moto, na moto ukatii amri, kama vile asli ya bahari utakapopiga fimbo haiwezi kapasuka, wala hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo. Lakini Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akapiga bahari fimbo na bahari ikapasuka. Basi vile vile kwa amri Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye imepita juu ya bahari, bahari ikapasuka na ikajitenga pande mbili. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akapita na moto vile vile, amri Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa juu yake. Qulna, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukauambia ule moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wanapinga visa kwamba si visa vya kweli katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema hawa hawajui lolote, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkweli. Nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaqi, hakika yetu sisi tunakusimulia ewe Muhammad habari zao za watu waliopita, bilhaqi, kwa ukweli. Kwa hivyo visa vyote ambavyo viko katika Qur'an ni visa vya ukweli, na kwa kuwa hivi visa ni vya ukweli, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye asli yake hakuwa ni mwenye kubahatikiwa kusoma kama walivyosoma wanadamu, kama walivyosoma watu wengine. Hapo zamani kulikuweko watu wanajua kusoma, lakini Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hajui kusoma. Na hikma hiyo ndio sababu kuwa lau angelikuwa ajua kusoma na anajua kuandika, yule aliyemsomesha angelikuja akasema, wewe Muhammad, hii Qur'ani wewe umetoa wapi? Mimi ndiye ambaye nimekusomesha. Na watu katika mji wa Makka pamoja na mji wa Madina na Waarabu wote kwa ujumla wangelisema huyu Muhammad amesomeshwa na mtu fulani, mwalimu wake ni mtu fulani. Na haiwezekani mtu amsomeshe mtu mpaka apate kuwa yeye amekuwa mtume au amekuwa profesa, kisha baada yake hajulikani historia ya mtu kama yule amesoma kwa nani. Sisi katika vitabu vya hadithi na tarjumani ya watu fuqaha na mufassirin na watu wa hadithi na watu wa ilmu kadha wa kadha, utaona watu ambao wanahusiana na historia wameandika, mathalan Al-Bukhari mwalimu wake ni kadhaa wa kadhaa na kadhaa na kadhaa, Muslim mwalimu wake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Basi kila mtu ambaye yupo katika utajo wa dini ya Kiislamu utaona kwamba amesimuliwa habari zake, amesoma kwa nani na amefundishwa na nani, mpaka silsila ya yale aliyokuwa nayo katika ilmu. Lakini Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa ni mwenye kurekodiwa kuwa yeye amesomeshwa na mtu fulani. Lakini kwa kuwa yeye hakusomeshwa na mtu, akasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala an-nabiyul ummi, nabii asiyejua kuandika wala kusoma. Ikawa suala la Qur'an pamoja na visa vya Qur'ani ni thibitisho kuwa Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa dalili ni upatikanaji wa visa vilivyotokea hapo kale kabla hajazaliwa wala hajafikiriwa, miaka maelfu kwa maelfu, akawa Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anathibitisha visa kama vile na anasimulia watu. Sasa miongoni mwa malengo ya visa katika Qur'an ni kuthibitisha ujumbe na risala ya Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hivi visa vinathibitisha wahi na risala ya Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema wama kunta tatlu min qablihi, wala wewe Muhammad hukuwa ni mwenye kuisoma hii Qur'ani kabla hujapewa utume, min kitabin, kitabu chochote, wala takhutuhu, wala ulikuwa hujui kuandika, biyaminika, kwa mkono wako wa kulia. Idhan, lau ungelijua kusoma na kuandika, lartaba almubtiluna, wale ambao wana chuki, wale ambao wana shaka, basi wao wangeliendelea na uvundifu wao kuthibitisha kwamba wewe unajua kuandika na hujui kuandika, na unajua kuandika na unajua kusoma na umesomeshwa, basi kisa utakachokisimulia ni kisa ambacho umekisikia kutoka kwa walimu wako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajui kusoma wala hajui kuandika, na kisa chochote kilicho katika Qur'an ni kuthibitisha ujumbe wa Ar-Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji, kwa kuwa bado tuko katika utangulizi wa kusimulia kisa cha Dhulqarnaini, tutasimama hapa leo na inshallah tutaendelea wiki ijayo katika kipindi kitakachofuatia yale ambayo yanahusiana na visa katika Qur'an, haswa cha Dhulqarnaini. Hadi wiki ijayo na kipindi kitakachofuatia.